Kwa majina naitwa Francis Mbise, mwenyekiti wa mtaa wa Muriet na pia ni mgombea udiwani kata ya Muriet. Nimeomba nafasi ya kugombea nafasi ya udiwani wa kata ya Muriet kwa sababu nimeona kwenye mtaa wangu nimeshafanya ya kutosha na nimefanya ya kuweza kwa ni sehemu ya mwanga kwa wananchi wa kata ya Muriet kwamba mimi ninaweza kutumikia mtaa wa Muriet, kata ya Muriet, kwa sababu tayari mtaa wa Muriet wameona tendo kazi niliyofanya katika kata yetu ya Muriet, mtaa wangu wa Muriet.
Na
Naamua kugombea udiwani kwa sababu nimeitamani kuongoza kata ya Muriet kwa ujumla, nitoe kile ambaye naiwekeza Muriet niiweke na mitaa mingine 13 nikichanganya na ya Muriet.
Kwani kitu gani ambacho cha tofauti ulichokifanya mpaka kikakushinikiza kugombea kata nzima?
Nikuambie tu kwamba wananchi wa mtaa wa Muriet wanaifahamu wenyewe. Kipindi cha mwanzo tulikuwa tu miundombinu haikuwa imekaa vizuri, na ukizingatia kulikuwa tukitoka kwa mromo. Kwa mfano mwaka 2009 ukifananisha na sasa hivi huwezi ukafananisha, kwa sababu kipindi 2009 kabla kipindi hicho ambacho nimepokea mwenyekiti wa mtaa wa Muriet mbele 2010, mtaa ikinyesha mvua huku Muriet miundombinu haipitiki. Kama umeenda umevaa raba yako, mvua ikunyesha asubuhi, lakini umeenda mjini maeneo kwa mromo, wakati unarudi baadaye mvua imenyesha, lazima uwe na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba utafikaje, kwa sababu ni matope. Lakini mimi mwenyewe binafsi kama mwenyekiti wa mtaa wa Muriet nimeitengeneza barabara ya Bonisite nikishirikiana na serikali ya awamu ya tano au nikishirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumetengeneza barabara ya Bonisite kwenda shule ya msingi Kisimani, na sasa hivi inapitika wakati wa mvua bila shida yoyote. Lakini nimefanya vitu vingi kwenye mtaa wangu wa Muriet. Kwa mfano, hatukuwa na shule ya msingi, lakini mimi mwenyewe nimetafuta kiwanja maeneo, shule moja inaitwa Kisimani pale, ilikuwa ni shule, kiwanja kimebaki pale, lakini tumepambana, tumehakikisha kwamba tunaekaje miundombinu ya shule pale. Shule ile tumejenga shule ya English medium pale. Mimi binafsi nimejenga madarasa mawili kama mimi mwenyekiti wa mtaa, na baadaye serikali imekuja ikamalizia. Na mambo mengi nimefanya kwenye ile shule kuhakikisha kwamba nimefikisha bomba ya maji.
Vipaumbele vyako endapo utakuwa diwani ni vipi?
Mimi nafikiri nikiwa diwani wa kata ya Muriet, kwa mfano kata yetu ya Muriet kwa kijiografia ina mitaa 13. Nikiwa diwani wa kata ya Muriet nitahakikisha miundombinu zinapitika zote, kwa sababu wakati wowote wa mvua. Kwa mfano barabara zetu za Moram kuna sehemu zingine zinaharibika, nitahakikisha nitaidhibiti. Lakini pia nitahakikisha kwa jiografia kata yetu ya Muriet kwa swala la elimu. Ukiangalia shule ya kata iko shule moja tu ya Kinana ambaye ni shule ya kata, na kata ni kubwa. Tahakikisha kwamba tumejenga shule ya kata, sekondari ya kata yetu upande wa kaskazini, ili tuwe na shule mbili. Lakini baadaye Mungu akisaidia kata ikiendelea kuangalia makazi yamekuwaje, tahakikisha kwamba kata yetu imekaa katika mazingira yale, hata kama baadaye serikali itaamua kuigawa kata, proposal zile tutapeleka, alafu ukiona kuna tija ya kugawa kata tutapata kata mbili, ili tuhakikishe kwamba huduma inawafikia wananchi kwa wakati unaotakiwa. Na nikijaribu kuangalia kuna miundombinu tayari tumeshafanya. Kwa mfano sasa hivi tuna kituo cha afya tunajenga, miradi yote yako kata yetu, kata ya Muriet. Tukiangalia kituo cha afya, cha kituo cha polisi, na hakikisha kwamba yale yote ambayo tayari tunaitekeleza kuimalizia, wananchi wapate huduma kwa urahisi bila kuangalia sura, wanaangalia utendaji wa mtu. Uhakika wa kushinda 100% kwa mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Muriet, kwa sababu tayari nimeshafanya interview kwenye mtaa wangu. Mgombea wa upande wa pili hakufanya interview yoyote, hakufanya lolote. Kwa hiyo alipogombea amegombea yeye. Sasa wananchi wa sasa hawawezi kujaribisha sumu, hapana. Wananchi wanaenda na vitendo. Kwa hiyo mimi tayari nimefanya kipimo cha kutosha, na ndio maana nimeshawishika.
Usiposhinda?
Nitashinda.
Kuna kauli unasema asiyekubali kushinda sio mshindani. Kwa nini saa hasa unajiwekea kwa 100% ile hali kuna vyama vingine kama ACT, kuna Chadema, kuna CUF na watagombea nao wanasema hivyo hivyo. Kwa nini hasa unasema lazima?
Nasema kwa sababu ya vitendo, na wananchi sasa hivi wanajua ni kazi tu. Mtu kama umefanya kazi, wananchi hawana haja ya kuchagua mtu tu, kumchaguliwa tu mtu.
Kwa hiyo mimi nina uhakika kutokana na kazi ninayofanya na wameshanipima wananchi wa kata ya Murieti.
Ukumbuke kwamba mtaa wako ndio wanakufahamu peke yake, si kata nzima, na kata ina mitaa mingi. Una uhakika gani kama huko pengine wanakufahamu?
Nina uhakika kwa sababu hii kata ya Murieti na nimeshiriki, niko kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo wanaijua matendo yangu nafanyaje. Kwa mfano kama kituo cha afya tunaijenga pale, kituo cha afya iko mtaa wa Mlimani. Ile kituo mimi naipambania kuishawishi serikali, tukishirikiana na mkoa, tukishirikiana na nani, tunahakikisha kwamba kituo kile kinajengwa. Kituo cha polisi kiko mtaa wa FFU, sio mtaa wangu. Tunafanya kazi, tunahakikisha inafanyikaje kazi, na wananiona, wananchi wananiona nafanya kazi. Kwa maana hiyo wanajua wenyewe kwamba mimi sio mtaa wangu tu wa Murieti. Wanajua ushawishi wangu yuko mpaka wapi. Na ukijaribu kuangalia miundombinu ya barabara, kuna barabara moja inaelekea mashariki, mtaa mashariki. Ile ni mtaa mwingine inaelekea, lakini sikuangalia mtaa tu, nimelenga huko mashariki kuna wananchi, na ndio maana nimejenga na hata paka na mitaro makalvati nimejenga mpaka sasa hivi inaendelea kujengwa. Ukizingatia sana la umeme, nimeanza mimi kuiomba kuandika majina ya watu, orodha ya watu, nikapeleka kwa mkurugenzi, kwa mkoa wilaya, lakini baadaye tukapata umeme. Lakini umeme umelenga mitaa yote, mtaa wa Mlimani, Terrat kule Bondeni, Mashariki. Kwa hiyo wananchi wananifahamu utendaji wangu kwa 100% na wenyewe wakiangalia kwamba anayefanya haya yote ni mimi. Na nimeshashawishi, tunafanya mikutano mikubwa kwenye mtaa wangu kuishirikisha serikali, lakini kwa kilio cha kata nzima.
Na swali langu hilo hujanijibu. Usiposhinda itakuwaje?
Nina uhakika, unajua unavyotafuta nafasi utakuwa umejipima, kilo zako umejipima, una uzito gani. Kwa hiyo ukiniambia usiposhinda itakuwaje, najua kuna demokrasia, kura itapigwa. Lakini mimi nina imani kwamba nitashinda kutokana na utendaji wangu kazi. Unavyofanya kazi lazima uwe na uhakika wa kushinda. Unavyofanya shughuli yoyote lazima uwe na imani ya kushinda. Kwa hiyo siwezi kukubali kwamba eti mimi siwezi kushinda. Nisishinde kwa sababu gani? Chama changu kiko makini, kinafanya kazi. Kwa mfano sasa hivi kama ilikuwa kuna kero kwa wananchi, sasa hivi zimefutwa. Kwa nini? Lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kwa ushawishi wangu na utashi wangu wa kufanya kazi na kushirikiana na wananchi, mimi nilikuwa nafanya kazi kama diwani wa kata ya Murieti. Na hata sasa wananchi wanajua huyu ndio, wengine walikuwa wanasema huyu ndio diwani nini, lakini kumbe sio diwani. Ni kwa sababu tunahakikisha kwamba tunafanya kazi ili kuwasaidia wananchi wetu wa kata ya Murieti. Kwa hiyo yule hawezi kuchagua kwa sababu kwanza mtu ameshakimbia, wameshindwa ubaridi asubuhi. Sasa utamrudishaje nafasi hiyo tena eti Chadema irudi pale? Hapana. Na mimi nina uhakika wananchi, na mimi ni ushawishi wananchi wa kata ya Murieti wanichague kwa sababu tayari wameshaona nafanya kazi, nimeshafanya interview, wameona, sio kwamba nimeruka tu nikaomba nafasi ya udiwani. Tayari nimeshaingia kwenye vipimo, wameona mimi nafanyaje kazi. Kwa hiyo wanamchagua mtu ambaye wana uhakika nayo, sio wa kujaribu. Sababu diwani wa Chadema alikuwa aliyechaguliwa ni anajaribiwa, lakini sio hilo tu, chama chenyewe kile hakitafanya nini? Hakuna cha kufanya. Kile chama hakuna cha kufanya bila kushirikiana, sababu chama kile chenyewe hakitaki kushirikiana na serikali. Sasa mimi nikichaguliwa nashirikiana na serikali kuanzia tarafa, kata mpaka taifa.
Tunakumbuka
Sema kama ni kwamba una uhakika nacho, lakini utaenda.
wananchi bado si hawajafanya maamuzi.
Hata ukizungumza na wananchi watakuambia tu kwamba mimi nitakuwa nimeshakuwa diwani wa kata ya Murieti.
Sawa, okay, sawa. Ukienda pale halmashauri, wewe ndio utakuwa diwani wa pili kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Utajisikiaje?
Kwa kweli mimi kikubwa nitakachopeleka kwenye halmashauri siendi kuangalia chama. Mimi ninachoangalia ni hitaji ya kata ya Murieti. Kwa hiyo nitapeleka kero ya wananchi wa kata ya Murieti na pia kuitetea serikali. Kwa hiyo mimi nitaona tu wale, lakini siwezi kujisikia vibaya, bali la tutashindana kwa hoja na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma.
Lakini wanasiasa wamekuwa wakidanganya wananchi, wanavyozungumza sivyo wanavyovifanya. Labda ni wewe kidogo kwenye mtaa wako tumeona kuna baadhi ya mambo umeyafanya na haya mambo ni ya msingi. Sasa katika kile ambacho kwenye kampeni watu wanazungumza sicho kinachofanyika, unasemaje?
Mimi nikwambie tu kwamba nikwambie wawe na imani kwangu mimi, kwa sababu mimi binafsi sipendi kudanganya wananchi. Mimi mwenyewe hata siwezi kumdanganya mtu kwamba nitakuja sehemu fulani nisije. Kwa hiyo hiyo kwa wananchi, najua mfano kwa kutosha tu kwamba hata nilikuwa nimepiga kampeni nikaomba nikawaahidi wananchi, na yote ndiyo ahadi nimefanya.
Kwa maana hiyo hata ninachoahidi sasa na hakika itafanyika nikishirikiana na serikali. Rais wetu Magufuli na wateule wake wote hawawezi kufanya vitu vya kudanganya na wasifanye, lazima wafanye. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu nachaguliwa na serikali ya awamu ya tano na naungana nao kwa kufanya kazi, sidhani kama nitasema chochote na isitekelezwe. Hapana.
Utaratibu wa kampeni ukoje?
Kwa kweli jana naona kampeni iko vizuri na wananchi wa Muriet wananipongeza, wana furaha. Kama jana tumezungua, unaona tumepata watu wa kutosha kwenye mkutano, na ijapokuwa jana kuna msiba hapo, wengine wameenda kwenye msiba kuzika kule, lakini baadaye watu walifurahi sana, na mpaka sasa hivi mpaka asubuhi watu wananitembelea tu hapa nyumbani, oh, vipi, hongera bana, mkutano umeenda vizuri, walienda kwenye msiba. Kwa hiyo
Na inakuwaje? Inasemekana kwamba wale watu waliokuwepo sio wote ambao ni wananchi wa kata ya Muriet, wengine wamebebwa kutoka kata nyingine za jirani kuja hapa. Hilo lina ukweli gani?
Walibebwa na nani? Hapana, wananchi waliopo jana pale ni wananchi wa kata ya Muriet. Kama kuna viongozi walitoka kwenye kata zingine ni viongozi labda uongozi wa wilaya, lakini sio kata zingine, kwa sababu wananchi wale, kwa mfano kuna kata ya Muriet pale, kuna kata ya Sokoine, ni wananchi wangapi wameletwa pale na ni gari ipi imewalesomba wale watu? Hapana, mimi sijaona hilo. Mimi najua jana mkutano ulikuwa ni wa kata ya Muriet, na kama kuna viongozi wa wilaya ndio walihudhuria kwenye ile mkutano. Niwaambie tu wananchi nani wagombea wenzangu kwamba uchaguzi unaenda kufanyika tarehe 26. Basi nikishinda tushirikiane tujenge kata yetu ya Muriet.
Ukishindwa?
Hiyo itakuwa yani, ukinipa ile shaka kwamba nikishinda sio rahisi. Mimi binafsi na imani kwamba nitashinda, kwa sababu unajua kitakachomshindisha mtu ni vitendo, matendo, yeye utachi wake vipi. Lakini mimi ni yani tayari ya kuelezeka ipo. Sasa wenzangu wote waliogombea, mimi sioni kama kuna anayeweza kusema nimefanya hichi, sijajua. Lakini kwa kweli kama watu wanamchagua mchapakazi, sijaona mtu akupinga mpinzani kwangu mimi. Mimi sina mpinzani.
Kuna kitu kinasema kwamba subiri watu wakusifu, lakini wewe tumeona kwamba umekuwa ukijisemea wewe mwenyewe kwamba unafanya. Sasa hili likoje hili?
Mimi ni kweli watu inatakiwa watu wakusifu, lakini pia mwenyewe lazima ukubali wewe ni mzuri. Unajua ukisema kwamba mimi siwezi ni kwamba unarisika na usaifu. Hapana. Ni kweli unasema kwamba subiri usifiwe, lakini hata mwenyewe ujipime kwamba unaweza. Huwezi kuomba nafasi wakati.